Kahawa na maziwa na mahindi na vyakula vile ambavyo tunakuza hapa. So hiyo ndio ajenda ya pili ya kilimo, ya kuhakikisha kwamba wafugaji na wakulima wameongeza pesa kwa mfuko wao. And I think the biggest success has been in coffee. The other crops, we are making some steady progress. We will account for the 5 years of the first term of President Ruto in terms of agricultural production and prices of agricultural produce and the produce from livestock keepers. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Jambo la tatu, tukasema ya kwamba wananchi wengi huku mashinani, kama sio wakulima ama wafugaji wa ng'ombe, ni wanabiashara wadogo wadogo. Ni kweli si kweli? Niguo kana tiguo? So hapa mashinani, kama mtu sio mkulima, ako na kabiashara kadogo. Kama ni mama, ana biashara yake ya kuuza mboga. Si hao wanaitwa mama mboga? Si ni wengi hapa Masako? Si wengine wako hapa? Wengine ni wachuuzi, hao wanaume vijana ni wachuuzi, hawkers. Anabeba mali mali, anauzauza kila mahali kutafuta riziki. Mwingine ako na biashara ya mkokoteni, mwingine ako na kinyozi, mwingine ako na mambo ya biashara ndogo ndogo. Tukasema ya kwamba wale ambao wanauza bidhaa reja reja, hawkers, wachuuzi, na akina mama ambao wanauza mazao, mboga, nyanya, sukuma wiki, kabeji, viazi, hatutakubali tena katika nchi yetu ati wamama wetu na vijana wetu na wazee ati wawe wanafanyia biashara huko barabarani, wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi na kuhatarisha maisha yao kwa sababu ya magari. Tukasema kazi ni kazi, tutawajengea masoko ya kisasa, soko ya kisasa mahali kuna heshima. Ule ako na biashara ndogo ndogo ya sukuma wiki, ya nyanya, ile alikuwa mchuuzi huko, kuwe na mahali pa kuuzia bidhaa. Na Kenya mzima ndio unaona serikali kuu inajenga masoko zaidi ya 400. Hapa Machakos tunajenga masoko 15 katika kaunti ya Machakos. Na ile soko kubwa sana katika hii Machakos ni soko ya Machakos Town ambayo tutaanza hivi karibuni kuijenga kwa takriban shilingi milioni 450. Tuko na pesa ya kuanza kujenga soko ya Machakos. I think the designs have been done. Very soon that work will start. Tuwajengee soko mzuri ya kisasa, na sio Machakos Town peke yake. Soko ya pili kwa ukubwa itakuwa ile ya Matuu ya 350 million, lakini tuko na masoko mengine 13 kila mahali, Syokimau huko, Donyo Sabuku huko, Kithimani, Masinga, kila mahali katika masoko yetu, Kathiani huko na kila mahali, Matungulu, everywhere kutakuwa na masoko ya kisasa. Kila soko iko na mahali pa kina mama kuuzia bidhaa zao, wanaume ambao wanafanya biashara mahali pa kuuzia bidhaa zao. Iko na cold room ama mahali ya kuweka barafu, ndio ile nyanya ama sukuma wiki ambayo itabaki, ile itabaki isioze, iwekwe pale, mama aweke pale, wale wamama wanauza pale. Ikiwa jioni ile nyanya inawekwa kwa cold room, wamama wanaendelea na kuuza hiyo stock kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mpaka siku ile hiyo stock itamalizika. Tuache ku waste our stock. Vile vile hiyo soko iko na chumba maalum kwa akina mama wetu, wake zetu na dada zetu ambao wako na watoto wadogo, ndio mtoto awekwe pale kwa ile lactation room, mother's room, watoto wote wadogo. Mama aendelee na biashara ya mama mboga hapo kwa soko. Mtoto akisikia njaa, mama anaingia hapo kwa room, ana sort out mtoto, anarudi anaendelea na.
Badala ya kina mama ambao wako na watoto wadogo kufungwa nyumbani, hawawezi fanya biashara kwa sababu ya watoto. Hiyo soko vile vile tunaweka laboratory ama chumba cha kompyuta kwa vijana wetu ambao wanaelewa maneno ya kompyuta na mtandao. Na hiyo ICT hub ama nyumba ya kompyuta, serikali itaweka kompyuta za bure, kompyuta 100, iweke mtandao wa bure ama internet ya bure kwa hiyo kompyuta. Vijana ambao wanataka kufanya biashara ya mtandao ambayo inaitwa e-commerce, wakati wachuuzi na wale wengine akina mama mboga wanauza huko chini bidhaa zao, kule juu kwa hiyo soko kuna mahali kwa vijana na wanaume, wasichana, vijana, wanaume, wasichana kuingia kwa mtandao na kufanya biashara ya kisasa ambayo inaitwa e-commerce na kujitafutia nafasi za kazi pale mtandaoni. Kuna kazi, vijana watawaambia, bora kijana apate kompyuta, kijana apate internet, iko kazi pale mtandaoni. Iko kazi ya transcriber, website developer, computer app developer, iko kazi nyingi, hata foreign exchange trading inafanywa pale mtandaoni. Ndio vijana wetu tuache kuachilia vijana wetu kukaa kule mitaani bure wakiumia huko kwa sababu ya ukosefu wa kazi na wako na masomo. Alafu wanangojea wanasiasa pale kuwapatia shilingi 100 na kuwachochea ndio wapigie kelele wapinzani wao wa kisiasa. Time has come. We must stop misusing young people for political dirty jobs. Oza isioze ndio iuzwe mpaka iishe. Iko na mahali ya kina mama kunyonyesha watoto na iko na mahabara ya vijana kutumia kufanya biashara ya mtandao na kufanya mambo yao ya kisasa ambayo inawapatia ajira kupitia mtandao. Serikali itaweka kompyuta na iweke internet ya bure. Kazi ya kijana itakuwa kwenda pale na kutumia huo mtandao, sio kwa ajili ya kutukana MCA ama mbunge, kiongozi wa upinzani. Kijana, usitumie nafasi yako kutusi wanasiasa. Tumia wakati wako kujitafutia ajira na kujitafutia kazi na kujitafutia riziki ukitumia mtandao. Ama Wakamba, nyinyi mnasemaje jameni? Sio ndio wasia mzuri tunapaswa kupatia vijana wetu? We, mambo ya kura usijali. Mambo ya kura siku ya kampeni ikifika utapigia ule unataka na ule hutaki umfukuze. Lakini saa hii usitumiwe vibaya, ati huyo akikuja hapa mpigie kelele, huyo ni mpinzani wangu. Wacha viongozi wote wakuje wauze sera zao, wale wako upande
Wauze sera yao, wale kwa upinzani wauze sera yao.
wao. Na kila mtu ambaye anazurura hapa Machakos, hakuna mtu hajakuwa kiongozi. Kila mtu amekuwa kiongozi. So kila mtu siku ya kampeni tutamuuliza alifanya nini kwa watu ya Machakos siku ile alikuwa kiongozi. Kweli si kweli jameni? Si ni kweli? So kila mtu atatoa taarifa yake.
Mimi kama naibu wa rais nitaulizwa siku ile ulikuwa naibu wa rais, tuonyeshe ni mradi gani ulivutia ukishirikiana na viongozi wetu hapa ukatuletea watu ya Machakos Town, watu wa Machakos, na mimi nitajibu kwa sababu you can already, even from my talk, mumesikia nimeongea karibu dakika 30. Wewe umeona nikiongea mambo ya watu wengine? Sinaongea mambo ya serikali na ile miradi ya serikali inafanyika hapa sasa hivi. So me, I'm very clear on what I need to do. Kila mtu atajibu siku ya kampeni. Hiyo ndio itakuwa siku ya kunyoroshana kisiasa, sio saa hii.
So hata wao watu ya upinzani wako na mambo mingi, watulize boli, wangojee, bado wakati haujafika. Wakati ikifika, kila mtu ataeleza mambo yake mwenyewe, si kila mtu atatoa akaunti yake mwenyewe. So we are very clear and I want to say we will work very hard for the people of Machakos, the people of Kenya, all the 47 counties. We will account for our time in office. Nimewaambia ile mambo ambayo imeshafanyika, ile bado ambayo haijafanyika msijali, itafanyika kwa sababu we have still 2.5 years to complete our agenda. Tuko na program ya affordable housing. Hii affordable housing inatupatia manyumba ya nafuu. Hapa Machakos project ya kwanza phase 1 220 units iko karibu, ni kama imekamilika. Na hiyo tuko na phase 2 ya manyumba mengine ambayo tutaongeza pale, ambayo itakuwa mingi zaidi. I think phase 2 itakuwa ni tuseme manyumba 570. Hiyo ya kwanza ilikuwa 220, phase 2 ni 570. Hii manyumba inatusaidia tupate manyumba ya nafuu na pia inatupatia kupata ajira kwa vijana wetu wasikae mitaani ovyo ovyo. Already 250,000 young people have been employed through the affordable housing program and through the market construction program, na wale wengine ndio tunatafutia kazi mtandaoni kupitia ICT hubs ambazo tunajenga. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba pia watoto wetu ambao wako university, ikiwemo University ya Machakos, wale wako colleges kama Machakos Technical Institute, wale wako Machakos Teachers Training College, wale wako Machakos Institute for the Blind. We are building hostels ndio watoto wetu wawache kukaa mbali na shule. Wakikaa mbali saa ingine hawasomi, wanaanza kutatitiza na pombe na madawa ya kulevya huko. So hapa Machakos University tutajengea Machakos University